Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tutaangalia swali ambalo linahusiana na kutafuta mzingo wa mstatili, lakini pia kutafuta eneo la mstatili. Yes, swali linasema namna hii kwamba ikiwa mzingo wa mstatili ufuatao ni sentimita 26, tafuta eneo lake. Hapa tumepewa mzingo. Kwenye hili swali tumepewa mzingo na tumepewa mchoro wenye vipimo. Tumepewa kwamba mzingo wa huu mstatili, ili umbo ni mstatili, tumepewa mzingo wake kwamba ni sentimita 26. Kwa hiyo hapa mzingo tumepewa kwamba ni sawa sana sentimita ngapi? Sentimita 26. Sasa anatuambia kwamba tutafute eneo lake. Ili tuweze kutafuta eneo katika hili swali inatakiwa tujue thamani ya x. Hapa kwenye vipimio ametupa vipimio ambavyo vina x. Sasa x hatujui ni nini, kwa hiyo inatakiwa tuitafute kwanza. Tukishatafuta thamani ya x itakuja itusaidie kuweza kupata vipimio. Tukishapata vipimio kwamba hapa ni ngapi na hapa ni ngapi, tutakuja kutafuta eneo. Kwa hiyo tuweze kupata thamani ya x, tutatumia huu mzingo ambao ametupatia. Tutatumia ile kanuni ya mzingo kwamba mzingo wa mstatili ni sawa sana kuchukua urefu mara mbili ujumlishe upana mara mbili. Hii ndio kanuni ya kutafuta mzingo wa mstatili. Kwa hiyo hapa mzingo tumepewa ngapi? Mzingo wa mstatili tumepewa sentimita 26. Na urefu tumepewa ngapi? Urefu tumepewa sentimita 3x ujumlishe 2. Sasa tukiweka hapa kwenye kanuni ni kwamba ni hizo sentimita ambazo tumepewa sentimita 3x ujumlishe 2, hii tunaizidisha mara mbili kwa sababu urefu unatakiwa uzidishe kwa mbili. Alafu pia tunajumlisha na upana ambao tumepewa na wenyewe tumepewa kwamba upana ni sentimita x tunajumlisha na 3. Alafu kumbuka upana inatakiwa uzidishe mara mbili, kwa hiyo hapa tutazidisha mara mbili. Tukishamaliza hivyo tunafanya kutafuta thamani ya x. Kwa hiyo hapa ni 26 ni sawa na 3 mara mbili ni ngapi? 3 mara mbili inakuja 6x, 6x. 2 mara mbili inakuja ngapi? 2 mara mbili inakuja 4. Maana yake kujumlisha 2 mara x ni ngapi? 2 mara x inakuja ngapi? 2 mara x inakuja 2x. 2 mara 3 ni ngapi? 2 mara 3 ni 6. Kwa hiyo tunajumlisha na 6. Kumbuka hivi vyote ni sentimita. Zote maana yake ni sentimita. Tunaweza tuka cancel sentimita, sentimita na sentimita zinakwisha. Kwa hapa tutabakiza 26 ni sawa na kuchukua 6x ujumlishe 4 ujumlishe 2x ujumlishe 6. 6 kujumlisha 2 inakuja ngapi? 6 kujumlisha 2 inakuja 8x maana yake hapa. 4 kujumlisha 6 inakuja ngapi? 4 kujumlisha 6 inakuja 10. Ni sasa na 26. Kwa hiyo tutatenga zenye herufi zinakaa peke yake na ambazo hazina herufi zinakaa peke yake. Kwa hiyo utachukua 26 utoe 10. Hii 10 ikirudi huku inatolewa, kumbuka. Ukihamisha namba ikavuka alama za sawa sawa ikaenda upande mwingine, lazima kama ilikuwa ni kujumlisha lazima uibadilishe iwe kutoa. Kama ilikuwa ni asi, yani ilikuwa ni kutoa, unaibadilisha inakuwa kujumlisha. Hii sasa kwa kuwa ilikuwa ni kujumlisha, yani ilikuwa ni chanya, ikivuka alama za sawa sawa ikaja huku inakuwa kutoa. Kwa hiyo hapa tunatoa 10 ni sawa na 8x. 26 utoe 10 unabakiza ngapi? 26 ukitoa 10 unabakiza 16 ambayo ni sawa na ngapi? Ni sawa na 8x. Tukigawanya kwa 8 kila upande na huku tukigawanya kwa 8, hii 8 na 8 zinakwisha, tunabakiza x ni sawa na 16 kugawanya kwa 2, 8 unapata ngapi? Unapata 2. Kwa hiyo thamani ya x hapa tumeshaipata kwamba x ni sawa na 2. Kwa kuwa tumeshapata thamani ya x hapa, sasa vipimo tunaweza tukavipata.
Lengo letu ni kujua vipimo vya hapa na hapa. Kwa hiyo kwa upande wa urefu tulikuwa tumepewa sentimita 3x ujumlishe 2. Tukichomeka hapo thamani, tukichomeka thamani ya x hapo, tukaweka hapo 2 hapa, itakuja hivi, itakuwa 3 mara 2 ujumlishe 2, ambapo itakuja hapa 6 ujumlishe 2 ni ngapi? Itakuja 8. Kwa hiyo urefu ni 8. Kwa hiyo urefu ni 8. Ni sentimita 8 ndio urefu. Na upana tumepewa kwamba ni sentimita x ujumlishe 3. Kwa hiyo kumbuka thamani ya x hapa ni 2. Kwa hiyo tunachomeka hapo 2 hapa. Kwa hiyo tunajumlisha 3. Ukichukua 2 ukajumlisha 3 unapata ngapi? 2 kujumlisha 3 unapata 5. Kwa hiyo hapa ni sentimita 5. Kwa hiyo hapa tayari tumeshapata urefu na upana tumeshapata ni ngapi. Kwa hiyo hapa tunaweza tukatafuta eneo. Kwa hiyo kumbuka kanuni ya eneo inasemaje? Kanuni ya kutafuta eneo la mstatili. Eneo la mstatili ni sawa sana kuchukua kwamba urefu mara upana. Kwa hiyo urefu tunao, urefu kwamba tuna 8, tuna sentimita 8 na upana tuna ngapi? Na upana tuna sentimita 5. Kwa hiyo chukua sentimita 8 ukazidisha na sentimita 5 unapata ngapi? Unapata sentimita za eneo 40. Kwa hiyo 8 mara 5 ni 40. Kwa hiyo ni sentimita za eneo 40. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumemaliza kufanya hili swali. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, naomba ufanye maswali yafuatayo. Ukishamaliza kuyafanya maswali, naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.